Inawezekana kabisa kuwa mkamilifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana tunaona pia kuna majina ya watu katika Biblia yanayotajwa kuwa walikuwa ni wakamilifu kwa sababu walikuwa na hizo sifa ambazo tumezitaja. Mojawapo Ayubu. Ukisoma Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa ni mkamilifu na uelekevu, aliyemcha Mungu na kuepuka nini? Uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini unapomwangalia pia Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa pili, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Samueli wa pili sura ile ya 22, Samueli wa pili sura ile ya 22 na mstari ni ule wa 24. Tunasoma hivi. Daudi anasema, nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Alikuwa mkamilifu kwa sababu gani? Alijilinda na uovu wake. Kwenye waraka wa Yohana anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi bali hujilinda, na yule mwovu hamgusi. Unapojilinda hata yule mwovu hawezi kukugusa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ambavyo tumeona pia kwamba kanisa kwa umoja wake kwenye Waefeso ile 4:12-13. Waefeso 4:12-13 tunasoma hivi. Ukianzia 12 anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo hili neno linalihusu pia kanisa, yaani watu wote ambao wamenunuliwa na kukombolewa kwa damu ya thamani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa swali kubwa ambalo kama tulivyotangulia kusema, yani inawezekanaje utakatifu na ukamilifu kwa wanadamu? Tumeona pamoja na hayo majina ambayo watu wa Mungu wamepewa. Haleluya. Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, majina mazuri yote ni yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na Mungu kuwa na majina mazuri, lakini pia amewapatia watu wake pia majina mazuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inakuwaje? Ni kwa mtazamo wa Mungu na sio mtazamo wa kibinadamu. Tuko pamoja? Hii inawezekana tu kwa mtazamo wa nini? Wa Mungu, sio mtazamo wa kibinadamu. Unajua watu wengi wanashindwa kumwelewa Mungu, wanashindwa kuelewa maneno ya Mungu, wanashindwa kuielewa hata hii Biblia kwa sababu wanakuwa na mitazamo yao. Lakini ukiwa na mtazamo wa Mungu utaelewa. Na inawezekana kabisa neno la Mungu linavyosema kwamba mtu wa Mungu pia anaweza akawa na majina mazuri, mtu wa Mungu pia anaweza akawa mtakatifu, mtu wa Mungu pia anaweza akawa na ukamilifu. Lakini sasa cha kuelewa, kuna jambo moja hapo ndio muhimu sana kuelewa. Yaani Huu ukamilifu au utakatifu wa wanadamu unawezeshwa na sehemu tu ya ukamilifu au utakatifu wa Mungu. Tuko pamoja? Yaani sisi tunaitwa wakamilifu au watakatifu au hayo majina yote ambayo tumeyasikia kwa sababu tu Mungu ameamua kutumegea sehemu yake. Tuko pamoja? Haleluya. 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 Utaelewa tu kwa sababu tuna Biblia na kila ninachofundisha na kupeleka kwenye maandiko. Mwanzo 1:26, 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona hapo kuna sehemu ya Mungu kwa mwanadamu katika uumbaji wa mwanadamu. Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo hilo ndilo linalofanya mwanadamu pia awe na sifa hiyo ya utakatifu na ukamilifu. Na unaona hiyo sifa mwanadamu alikuwa nayo kabla ya uasi, kabla ya kuanguka. Alikuwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na Yesu Kristo alipokuja Adamu wa pili, baada ya Adamu wa kwanza kushindwa, alikuja kuturejeshea ile sura. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Mathayo 5:48. Mathayo 5:48. Mathayo 5:48. Tasoma. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Mungu ndivyo linavyosema. Na maneno haya yananukuliwa pia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari ule wa pili na Kumbukumbu la Torati 18:13. Lakini kwenye Yohana 15 mstari ule wa 5 Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yaani usafi au utakatifu au ukamilifu wa wanafunzi wa Yesu au kutokana na mtazamo wa watu wengine. Tuko pamoja? Unajua kuna watu wanaosema haiwezekani kuokoka ukiwa na kazi fulani. Lakini kwenye Timotheo anasema Mungu hutaka watu wote wafanye nini? Waokolewe. Na damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya watu wote. Ina uwezo wa kusafisha dhambi za kila mtu. Sasa unaona hawa wanafunzi wa Yesu inawezekana walikuwa na mashaka, hivi kweli sisi tumeokoka? Lakini Yesu anawaambia ninyi mmeokoka sio kwa mtazamo wa watu, sio vile watu wanavyosema, ni vile neno la Mungu linavyosema. Yaani mtu akikuuliza kama umeokoka, nimeokoka kweli, wala hutakiwi kuwa na mashaka wala wasiwasi. Na unasema hivyo kwa ujasiri kwa sababu gani? Unasema sio mimi niliyesema. Hebu fungua. Kama mtu anabisha, Muonyeshe maandiko, mwambie hebu fungua hapo, andiko linasemaje? Sisi tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Haleluya. Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani, sio walioko mbinguni, waliopo duniani. Alafu mtu mwingine anakuambia hakuna kuokoka duniani. Hayajui maandiko na uweza wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo maandiko ambayo nimekupitisha yanaonyesha wazi. Sasa umeweza kuelewa kwamba hata kama ulikuwa na mashaka, umeweza kuelewa kwamba inawezekana kuwa mtakatifu. Lakini utakatifu wako na wa Mungu unatofautiana kwa kitu kimoja tu. Yaani bila yeye wewe huwezi kuwa mtakatifu. Kuna kuakisi, si ndio? Wale wasomi si mnajua kuna kuakisi. Sasa kile kinachosababisha kuakisi kama hakipo, kile ambacho kimeakisi kingeweza kupata huo mwanga kikaakisi? Si haiwezekani? Ndivyo ilivyo na sisi, huu utakatifu au ukamilifu tunaupata kwa Bwana. Sawa? Sio wetu wenyewe, tunawezeshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kwa sababu tunawezeshwa, basi kuna mambo yanayochangia huo uwezeshaji uliopo ndani ya Kristo. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kuna mambo ambayo tayari mengi nimeshasema, ila hapa nitakupitisha tu kwa wale mnaoandika point. Nitakupitisha point moja baada ya nyingine haraka haraka ili uweze kuelewa uwezeshaji uliopo ndani ya Kristo, yaani baada ya kuingia, kama ambavyo tumeona Sauli wa Tarso alipompokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, aliwezeshwa ya kuingia, aliwezeshwa kufunga. Maandiko yanasema siku 3 hakula wala kunywa, lakini akawezeshwa. Inawezekana huko nyuma alikuwa hajawahi kuwa na mfungo wa namna hiyo kwa ajili ya Mungu, lakini baada ya kuingia aliwezeshwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, uwezeshaji uliopo ndani ya Kristo ni baada ya kuingia. Mtu anayewezeshwa ni lazima awe ameingia ndani ya Kristo. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, mtu akiingia kwangu ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuingia ina maana gani? Ina maana kuunganishwa sasa na Mungu. Unaona, Sauli wa Tarso kabla ya kukutana na Yesu alikuwa hajaingia, alikuwa nje. Kwa hiyo ni lazima uingie. Na ukishaingia, jambo la pili, ruhusu neno la Mungu likutakase. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ruhusu neno la Mungu lifanye nini? Likutakase. Kwenye ile Yohana 17:17 anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Yesu aliomba, alikuwa anawaombea wanafunzi wake na wale watakaoamini, alituombea na sisi. Akasema siombi uwatoe hawa ulimwenguni, bali watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Jambo la tatu, ishi kwa kuwezeshwa na neema ya Mungu. Tunapozungumzia neema ya Mungu tuna maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ya neema ya Mungu, tunazungumzia kile kibali tunachopewa ambacho hatukustahili. Hakuna aliyestahili kuokolewa, kwa sababu Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwenye Zaburi anasema kama Bwana angehesabu mabaya ni nani angesimama? Lakini anasema lakini kwako Bwana kuna msamaha ili wewe uogope. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuna jambo moja ambalo watu wengi hawalitilii maanani, na ndio maana maisha yao ya wokovu wakati mwingine yanatawaliwa na hofu, yanatawaliwa na oga, yanatawaliwa na kutokujiamini. Uwezeshaji baada ya kuingia unavunja na kuharibu roho ya oga. Kwenye Timotheo wa pili 1:7 anasema hatukupewa roho ya oga isipokuwa roho ya nguvu na ya ujasiri. Mimi huu mstari ndio ambao ninaukumbuka katika maisha yangu ya awali nilipookoka mwaka wa 1990 nilipookoka. Baada ya kuokoka, huu mstari ndio ulionilinda, ndio ulionisimamia. Kwa sababu baada ya kuokoka kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanakuja kujaribu kuniogopesha na kunikatisha tamaa. Lakini huu mstari mimi nilipousoma ukawa ni una nguvu sana katika maisha yangu, katika moyo wangu. Hata pale yalipokuja maneno hasi, maneno ya kushindwa, hata yalipokuja maneno ya kunikatisha tamaa na ya kushindwa, mimi sikuwa na maneno mengi kwa sababu nilikuwa bado mchanga. Siwezi kubishana na watu wengine ambao wanaelewa labda zaidi. Mimi majibu yangu ilikuwa rahisi tu. Mtu nikiona huyo ananipeleka kwenye jambo ambalo linataka kuniletea mashaka au woga au wasiwasi, nilikuwa namwambia tu hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya hofu na ya mashaka, bali tumepewa roho ya nguvu na ya ujasiri. Kwisha. Haleluya. Unajua ukiwa mchanga unaweza ukategwa na maneno mengi ukaingia kwenye matatizo. Kama yule kipofu, Watu wanajua kabisa ameponywa na Yesu, lakini wanamwambia sisi tunajua huyu Yesu ni mwenye dhambi, we kataa. Kwani alikuwa na maneno mengi yule kipofu. Anasema kama ni mwenye dhambi sijui, ninajua neno moja, nilikuwa kipofu sasa naona. Na mwisho akawashuhudia akamwambia, na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake, mbona mnapeleleza peleleza? Mbona mnakuwa tu na maneno ya umbea umbea? Nimetendewa mimi, nimeponywa mimi, na ninamtukuza mimi Mungu, alafu ninyi mnakuja eti mnasema nikane eti Yesu hajaniponya. Na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Tayari akawashuhudia. Na injili kwa sababu inachoma, maandiko yanasema wakamwambia sisi hatuwezi kuwa wanafunzi wa huyu. Maandiko yanasema wakamtoa nje pale, wakataka kumpiga, sijui kumfanyia mambo gani mabaya. Lakini kwa sababu amewaambia ukweli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uwezeshaji unao baada ya kuingia ni lazima uvunje ile roho ya hofu, roho ya oga. Kwenye ile Luka 12:4-5, Luka 12:4-5, Luka 12 mstari wa 4 na wa 5 tunasoma hivi: nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa Yesu anazungumza, anatuonyesha pia kwamba kuna aina mbili za hofu. Kuna hofu ambayo ni mbaya, Ambayo hiyo tunasema ni hofu ya shetani, ya kishetani, ambayo ndio hiyo mimi niliikataa kwamba mimi mtu hawezi akaniogopesha bwana. Mtu hawezi kunitisha, sijui na mapepo, sijui na vitu gani, sijui vinyamkela, taja majina yote ya hayo mashetani, huwezi kuniogopesha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni hofu mbaya, lakini kuna hofu nzuri ambayo ni hofu ya Mungu. Ukisoma kwenye Matendo 5:11, baada ya Anania na Safira kwenda kinyume na neno la Mungu, na Mungu akawaadhibu wote wawili wakafa, kanisa likashuhudia watu wakifa kwa sababu ya uongo. Sasa hivi inashangaza hata watumishi wa Mungu waongo, wanasema uongo, uongo kabisa, mtu hata haogopi. Wanasahau maandiko haya kwamba uongo uligharimu maisha ya Anania na Safira. Sasa unaona kwenye ule mstari wa 11 anasema hofu ikalipata kanisa. Baada tu ya Anania na Safira kufa, hofu ikalipata kanisa. Kwa hiyo ikawa hakuna mtu ambaye alileta mchezo mchezo kama watu wengine wanavyoleta mchezo sasa hivi ndani ya kanisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii hofu ya shetani, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kabla sijasema hii hofu ya shetani, hii hofu ya Mungu kwenye Wafilipi 2:12 anasema utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa sababu gani? Anayetenda kazi ni Mungu mwenyewe ndani yenu. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa na hiyo hofu ya Mungu, kwa sababu anayetenda kazi ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe yuko ndani yenu. Kwa hiyo mnatakiwa huo wokovu mlioupokea muutimize kwa kuogopa na kutetemeka. Sehemu nyingine anasema muende kwa hofu katika siku zenu za kuishi hapa duniani. Hizo siku chache sana ambazo wewe Mungu amekupatia, ambazo mimi Mungu amenipatia, anasema ninatakiwa kuenenda kwa hofu. Hofu ya Mungu, sio ile hofu mbaya. Ile hofu mbaya ambayo inakufanya sasa uanze kutafuta waganga wa kienyeji, uanze kutafuta misaada kwa waganga wa kienyeji. Ile ni hofu mbaya, wakati hata hao waganga wa kienyeji hawana msaada wote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Hii hofu ya shetani ni kwa kumwogopa shetani pamoja na mawakala wake. Tunapozungumzia mawakala, shetani ana mawakala, watu binadamu kama sisi. Hao ni pamoja na wachawi na waganga wa kienyeji. Watu wengine akiambiwa huyu mtu mchawi anamuogopa. Sio hofu nzuri. Ndio maana Yesu anasema nitawaonyesha mtakayemwogopa. Mwogopeni Mungu tu ambaye anaweza akavipeleka vyote viwili, roho na mwili, jehanamu. Lakini kuna shetani pia ana mawakala wake wengine, ni viongozi wa dini, viongozi kabisa wa dini. Ndio maana hata wakati wa dhiki kuu inayokuja, mpinga Kristo, wakati ule shetani atashirikiana na nani? Na viongozi wa dini kutekeleza kila anachokikusudia wakati wa dhiki kuu, kuwapiga watu chapa ile ya 666. Atatumia viongozi wa dini, lakini ni viongozi wa dini wapi? Wasiomcha Mungu katika roho na kweli. Kuna viongozi wa dini ambao hawamchi Mungu katika roho na kweli. Lakini pia mawakala wengine wa shetani ni wote wenye mamlaka wasio na hofu ya Mungu. Kuna viongozi hata walioko serikalini, kuna wafanyakazi hata ambao wako serikalini wamepewa mamlaka lakini hawana hofu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa umeingia katika ufalme wa Mungu, Weza kushinda hiyo hofu na kuharibu hiyo roho ya oga. Unatakiwa kufanya uamuzi wa kuchagua na kumtii Mungu na sio wanadamu. Kwenye Matendo ya Mitume maandiko yanasema ilibidi kanisa la siku za kwanza wafanye uamuzi, wamtii Mungu au wawatii wanadamu. Na ndivyo ilivyo hata katika siku za mwisho, siku zetu tulizonazo. Ni lazima kila mtu ambaye ameamua kumwamini Yesu Kristo afanye uamuzi. Uamuzi ambao atakuwa tayari hata kulipa gharama kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Unaona, wakati ule gharama waliolipa wanafunzi wa Yesu, maandiko yanasema wakavuliwa nguo zao. Nani atakubali kuvuliwa nguo zake hadharani hapa? Alafu achapwe viboko, aambiwe ulikane jina la Yesu? Kuna mtu atakubali hapa kwa ajili ya jina la Yesu? Lakini unaona utii waliokuwa nao kanisa la siku za kwanza ndio utii ambao tunatakiwa tuwe nao sasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Uwezeshaji mwingine ni kujengwa na kuimarishwa na huduma tano na karama tisa zilizo ndani ya kanisa au mwili wa Kristo, sio dhehebu. Kwenye hii Waefeso 4:11 mstari ule wa 12 anasema alitoa mpaka wa 12, anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, waalimu, wainjilisti kwa kusudi moja tu la kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Haleluya. Kwa hiyo mwili wa Kristo unajengwa kwa namna gani na kuimarishwa? Unaimarishwa na hizi huduma tano zilizoko ndani ya kanisa. Hizi huduma tano haziko kwenye dhehebu. Watu wanashindwa kuelewa tofauti iliyopo kati ya dhehebu na kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao hizi huduma zinatoka kutoka watu wako, watu waliookoka walioko kwenye madhehebu tofauti tofauti. Tuko pamoja? Haleluya. Hizi huduma tano ndizo zinazoweza kumuimarisha mtu. Sasa wewe chukulia kama umejiwekea mipaka ya kidhehebu kwamba wewe ni wa dhehebu tu fulani, na kuna watu wengine wa Mungu wenye huduma hizi kwenye dhehebu jingine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ambao wametolewa. Hapa anasema alitoa wengine. Yesu aliwatoa. Hakuwatoa watu kwenye dhehebu moja tu. Hizi huduma ziko kwenye madhehebu, watu waliookoka madhehebu tofauti tofauti. Kujengwa pia na karama. Ukisoma kwenye ile Wakorintho wa kwanza 12:1 anasema basi sitaki mkose kujua habari za nini? Za karama pia. Na anasema kuna tofauti ya karama na huduma, bali Roho ni yeye yule na Bwana ni yeye yule anayetenda kazi zote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 12:4-7, tusome hapo. Tunasoma hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu azitendaye kazi zote katika wote. Hapa azungumzii kwamba Mungu anatenda kazi kwenye dhehebu moja tu.
Amen.
Sasa hivi watu wanaona, kuna watu ambao wanaona yani dhehebu lao tu ndio linalostahili. Dhehebu. Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu ya kutokutambua na kuuelewa mwili wa Kristo, kwamba mwili wa Kristo sio dhehebu. Kwa hiyo baada ya kuingia ni vizuri pia ili uweze kuwa mtu mkamilifu, Kwa sababu hizi huduma zimetolewa na hizi karama kwa ajili yako, ni vizuri pia sasa ukatambua na kuelewa mwili wa Kristo, ukautambua na kuuelewa mwili wa Kristo. Ukirudi kwenye sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 15, hii wa Korinto, anasema hivi, sikiliza maneno haya. Hawa wa Korinto, kanisa la Korinto, unajua lilikuwa na matatizo, ndio maana Mtume Paulo alikuwa analiandikia. Kanisa la Korinto linatajwa kwa mambo ya zinaa, lakini kanisa la Korinto linatajwa pia kwa mambo ya kutoutambua mwili wa Kristo, kwa sababu kulikuwa na faraka. Kabla ya maneno haya, Mtume Paulo anasema nimearifiwa na watu wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba kwenu kuna faraka, nami nusu na sadiki. Nusu na sadiki. Sasa kwenye huu mstari wa 10 mpaka 10 na kuendelea mpaka 15 tunasoma hivi. Anasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Wanaotakiwa kuhitimu ni watu gani? Watu waliookoka. Mtume Paulo alikuwa na huu waraka umeandikwa kwa watu ambao walikuwa wameokoka, lakini walikuwa na matatizo ya faraka, kama kanisa la sasa ambavyo lina alinii mamoja, aliendi pamoja. Anasema bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Apolo. Wa Apolo ina maana kama hawa Apolo alikuwa na dhehebu lake, anasema mimi sijui ni MTAG, mimi ni MUAGT, mimi ni Maranatha, mimi ni Pefa, mimi sijui ni nani, FPCT, mimi ni DNPC. Anasema basi maana yangu ni ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Anauliza swali. Sasa kuna wengine wakasema hawa ndio walikuwa na hatua nzuri zaidi ya. Hawa walikuwa na kiwango kikubwa zaidi hao waliosema sisi ni wa Kristo, kwa sababu walishatoka huko kwenye madhehebu, walishavuka kusema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, sijui mimi ni wa nani. Sasa swali linaulizwa, je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Unaona hatari ambayo Paulo alikuwa anaiona. Ingefika mahali sasa watu waanze kutukuza jina la Paulo badala ya kumtukuza nani? Yesu. Na Mtume Paulo anasema Yesu ndiye anayestahili, kwa sababu yeye ndiye aliyeenda pale msalabani. Kama ni sifa ziende kwa Yesu, sio kwa watu. Sehemu nyingine Mtume Paulo anasema kwamba sisi ni wahudumu tu, Paulo na Kefa na Apolo, sisi ni wahudumu tu. Na Yesu anasema mkisha kufanya yote, mkisha kutimiza yote, semeni sisi ni watumwa tusio na faida. Tunafanya yale tu ambayo tunatakiwa kufanya, yale tu ambayo tumepaswa kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ukishaelewa hilo sasa, ndio unafanya uamuzi Unapata unawezeshwa kufanya uamuzi wa kuutumikia mwili Kristo badala ya dhehebu. Tuko pamoja? Ukishaelewa hilo sasa, unafika mahali pa kuamua sasa. Si maandiko yanasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ujumbe huu wa Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto ilikuwa ni kuwaelekeza ili waweze kufahamu ukweli na huo ukweli uwaweke huru. Kwa hiyo kwa wale walioelewa walitoka katika yale mawazo, yale mapokeo ya kutumikia dhehebu na kuuelewa mwili wa Kristo na kutokuwa na mipaka na kujua kwamba hata kama mtu ameokoka dhehebu jingine, huyo ni ndugu yangu. Unajua kwenye waraka wa Yohana, Yohana anasema hivi, mtu anayemchukia ndugu yake kwanza ni kipofu. Alafu anasema ajui aendako. Na kama haitoshi, Yohana anasema anatembea gizani. Mtu yeyote anayemchukia ndugu yake, azungumzii ndugu wa kimwili, anazungumzia ndugu wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Japo hilo neno pia linaweza likasaidia hata kwa ndugu wa kimwili, lakini lengo lake ni ndugu wa kiroho. Kwa sababu sisi wote kinachounganisha ndugu huwa ni nini? Si damu? Damu. Damu ya Yesu Kristo ndio inayotuunganisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini uwezeshaji mwingine uliopo ndani ya Kristo ni maombi. Ile Mathayo 7:7-11 anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kila aombaye hupokea. Kwenye Timotheo wa kwanza 2:1-4 anasema kabla ya mambo yote nataka kwanza dua zifanyike, sala na maombi kwa ajili ya watakatifu, ili kuweze kuwa na utulivu na amani. Kuna mambo ambayo yanaondoa utulivu, lakini hayo mambo yatadhibitiwa tu pale watu watakapokuwa ndani ya Kristo na kumuomba. Tunaona Sauli wa Tarso baada ya kuwa ndani ya Kristo aliweza kuwa mtu wa maombi. Siku tatu zile alifunga na kuomba na Mungu alijibu maombi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na akawa na msingi mzuri. Lakini pia ndani ya uwezeshaji ndani ya Kristo unakuwa na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Unapofanya kazi zako wewe za kibinafsi, sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo pia ni kazi za Mungu. Yaani yale mafanikio ambayo unayapata kutokana na ile kazi. Ndio maana kwenye Wakorinto Mtume Paulo anasema kwa kadri ulivyofanikiwa unatakiwa kumtolea nani? Mungu. Kwa hiyo unapofanya hivyo kwa uaminifu, hiyo inabadilika, haiwi tu kazi ya kwako kibinafsi, inakuwa ni pia ni kazi ya Mungu, ila unatakiwa tu uifanye kwa utaratibu, kwa muda ambao sio wa Mungu. Usiingiliane kazi ya kwako binafsi, isiingiliane na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia utaweza kuifanya kazi ya Mungu moja kwa moja kama Mtume Paulo alivyoweza kuifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Nina dakika chache hapa nitakutajia matokeo ya huo uwezeshaji. Jambo la kwanza kama ambavyo tumeona, sababu haya ni kama na summarize. Jambo la kwanza kama tunavyoona ni kuwa mkamilifu na mtakatifu. Sawa? Jambo la pili linalotokea, hakuna silaha Ya adui iliyo kinyume chako itakayofanikiwa. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hakuna silaha iliyo kinyume chako itakayofanikiwa. Lakini tokeo jingine ni kupiganiwa na nani? Na Mungu. Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Haleluya. Yaani tokeo jingine linalotokea, yani vita vinavyoinuka vinakuwa sio vita vyako. Vita vyako vinakuwa vya Bwana. Mungu ndiye atakayesimama kukutetea. Mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, alikuwa hana tofauti na sisi. Tofauti yake tu yeye alikuwa ni mtu wa maombi. Aliweza kuomba, alikuwa na ujasiri wa kuomba. Lakini pia ujasiri ni pamoja na kupambanua na kuielewa sauti ya Mungu na ya Shetani. Yesu akasema, kondoo wangu waijua sauti yangu, hawazijui sauti za wageni, na mgeni hawatamfuata. Anamzungumzia Shetani kwamba yeye ndiyo mgeni. Kondoo wangu wanajua kupambanua kwamba hii ni sauti ya Mungu, wanajua kuelewa kwamba hapa Mungu anasema nasi, wanajua kuelewa hapa kwamba Mungu hasemi nasi, hii ni sauti nyingine ya adui. Nimeshalisema kuufikia umoja wa imani. Anasema hata na sisi sote tutakapokufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tusiwe watu wa kuchukuliwa na upepo wa kila elimu ya watu wanao wadanganyifu. Sehemu nyingine maandiko yanasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kumbe ni madanganyo matupu. Sasa hivi watu wengi wanadanganya. Kuna mafundisho mengi ya uongo yanayoendelea ya udanganyifu, watu wanatapeliwa badala ya kusoma neno la Mungu na kujua neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo faida nyingine ni kutochukuliwa na upepo wa kila elimu, kutofanywa mateka wa mtu kwa elimu yake ya bure. Tokeo la mwisho ambalo nimeshalisema pia ni jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima na kutofutwa. Nilishakwambia habari za laana. Mungu akikubariki hakuna wa kukulaani. Na kama Mungu ameandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, anaahidi, anasema kwamba jina lako sitalifuta kamwe. Unajua Mungu ni mwaminifu. Unajua Mungu yeye kwa upande wake yuko vizuri. Maandiko yanasema yeye si mwanadamu aseme uongo. Unajua mwanadamu anaweza akakuahidi leo, njoo uchukue kitu fulani, unaenda anaanza kutengeneza maneno. Mwanadamu ni mafundi kutengeneza maneno, kama ilivyokuwa kwa Labani. Labani ametengeneza maneno, anamwambia Bwana huwa haiwi hivi. Anamwambia kwetu huwa haiwi hivi. Haiwezekani kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Lakini ametengeneza maneno. Ameshakula mahari ya Yakobo, anampa maneno. Anampiga sound, vijana wanasema sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukamilifu na utakatifu unawezekana, lakini ndani ya Kristo. Watu wanabisha kwamba haiwezekani kuokoka. Ni kweli haiwezekani nje ya Kristo, lakini ndani ya Yesu inawezekana. Haiwezekani kuwa mtakatifu nje ya Kristo, lakini ndani ya Kristo inawezekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Unaweza kusimama na kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu, jinsi Mungu anavyotuthamini sisi ambao tulimwasi yeye, sisi ambao tulimkosea Mungu, lakini Mungu kwa neema yake anatupa majina mazuri, anatupatia majina mazuri na kutambua ya kwamba sisi ni wakamilifu, sisi ni watakatifu, kwa sababu yeye mwezeshaji yupo, anaweza kutuwezesha. Siku ya leo mwezeshaji Yesu Kristo yuko mahali hapa, yeye ambaye alikubali kupata mateso ya msalaba na kufa kifo cha aibu. Alifanya hivyo kwa ajili tu wewe na mimi tuweze kuwa na ukamilifu, ili tu mimi na wewe tuweze kuwa na mabadiliko katika maisha yetu baada ya kuwa ndani yake. Kama hujaweza kuyapokea ya mabadiliko na huna uhakika ya kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu kile cha uzima, huna uhakika ya kwamba wewe ni mkamilifu, wewe ni mtakatifu wa Bwana, ni wakati wako sasa. Mungu amekufungulia mlango siku ya leo sana wakati kama huu, ili kupitia ujumbe huu ambao umeupokea, kama umeusikiliza kwa makini na ukauelewa, kupitia ujumbe huu Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Alifanya hivyo kwa Sauli wa Tarso alipokuwa anaelekea Dameski, atafanya hivyo pia kwako siku ya leo. Ni wewe tu kuamini, ni wewe tu kujitia ujasiri na kuamini na kuchukua hatua na kufanya uamuzi, na utaona Mungu akikusaidia, Mungu akikuinua, Mungu akikutendea muujiza huu mkubwa wa kuzaliwa mara ya pili. Unaweza kusema maneno haya kumwambia Mungu na Mungu atasikia. Mimi nitakusaidia tu, mimi nitakusaidia tu kusema maneno haya, ambayo maneno haya utayatamka mbele za Mungu, na Mungu aonaye sirini, Mungu achunguzaye mioyo, anaona moyo wako na yuko tayari. Anasema, tazama nasimama mlangoni, mtu akiisikia sauti yangu nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ni wakati tu sasa wa kumkaribisha Yesu Kristo aingie ndani yako kwa njia ya Roho yake Mtakatifu, afanye makao ya kudumu katika maisha yako. Alifanya hivyo kwa Sauli wa Tarso na maisha yake yalibadilika, maisha yake hayakuwa vile yalivyokuwa. Mruhusu Bwana, mruhusu Bwana ili aweze kufanya mchakato wa mabadiliko katika maisha yako. Kiu yako ndio itakayokufanya Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yako siku ya leo. Kama hujabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, hebu fungua moyo wako siku ya leo. Roho Mtakatifu atakubatiza. Roho Mtakatifu atakubatiza. Utabatizwa ukijisikia kunena kwa lugha. Kama ulimi wako utakuwa mzito na kuanza kutamka maneno mengine, usione shida, endelea kutamka, usizuie, usizuie kitu chochote. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Sasa ni wakati wa kwenda mbele za Mungu. Hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, Baba, asante. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilolituma. Umesema ulituma neno lako na kutuponya. Ninapokea uponyaji unaotokana na neno lako. Ninaomba neno lako liweze kuwa na mafanikio katika maisha yangu kama ulivyolikusudia siku ya leo. Una kusudi jema na maisha yangu kama ulivyokusudia siku ya leo. Sio kwa bahati mbaya nimeweza kusikia ujumbe huu, bali ni kwa sababu Mungu una makusudi na maisha yangu. Mungu, ni kwa sababu kuna kitu unafanya katika maisha yangu. Mungu mwema, unajua uhitaji wangu, na ninaamini neno lako linaweza likafanya. Neno lako linaweza likafanya kitu kipya katika maisha yangu. Mungu nisaidie, niko mbele zako Bwana, katika uwepo wako. Nguvu yako inisaidie, nguvu yako iniwezeshe. Vunja kila roho Roho mbaya zilizo kinyume katika jina la Yesu, roho za hofu na za mashaka zikapate kushindwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu umesema kutupatia roho ya hofu na ya mashaka, bali ni roho ya nguvu na ya ujasiri, roho inayotetemeka inaposikia neno lako, roho iliyovunjika na kupondeka, ndiyo ambayo Mungu umetupatia, ndiyo ambayo Mungu umewapatia watu wako katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana majeshi, katika jina la Yesu. Kama kuna uonevu wote wa shetani katika maisha yangu, katika jina la Yesu ninaukatilia mbali kwa jina la Yesu, ukapate kushindwa na kutoweka sasa. Roho za magonjwa, mateso ya magonjwa ya kila namna yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Mateso ya kiuchumi yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Mateso ya kijamii katika jina la Yesu Kristo yakapate kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu mwema, onekana mfalme amani, onekana Mungu mwenye nguvu katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini na nikikushukuru kwa sababu Mungu umefanya hata zaidi ya vile ambavyo nimeomba, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Na watu wote tuseme amen. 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 Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Shangilie Mungu kwa Roho wake Mtakatifu. Asante Yesu. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atutendee mema. Amen. Haleluya.